Leo tuko maeneo ya Mbugani ambapo tumemtembelea Chief. Lakini tunajiuliza kwa sababu hadi sasa hivi kuna jamaa ambaye anatamba mtandaoni anajiita Chief, lakini wote hao ni wa sehemu moja. Lakini ngoja yeye atatujuza zaidi kwamba ikoje. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari.
Inakuwaje mzee?
Kama
Kitambo hajaonekana.
tunazunguka lakini tumerudi nyumbani.
Harakati muziki je?
Fresh. Mziki unasonga, mziki unaenda.
Asante. Lakini watazamaji wa Ipinda Online TV wangependa kujua kwamba labda unaitwa nani?
Mimi naitwa J Staff, lakini wengi wanapenda kuniita J Staff Mr. Tena au Chief Melody.
Chief.
Chief Melody wanapenda kuniita hivyo.
Kuna chifu mmoja hivi.
Labda yupi huyo?
Kuna jamaa anaitwa Chief Goodlive anatamba sana mtandaoni, na wewe leo unatuambia unaitwa Chief, na hiyo Chief tumeanza kuisikia kitambo. Labda una ripi labda kumwambia labda huyo tumuite nani?
Unajua bwana, neno chief ni kwa sababu gani? Wewe ni nani? Kwa nini? Mimi ni Chief Melody. J Staff ni nani? Ni swali ambalo mtu anaweza kajiuliza. Sina maisha, sina chochote ila nina watu. Kwa hiyo mziki ni watu na watu ni mziki. Ninapofanya mziki, nizamu ikiwa mbele, naamini tu siku moja nitaenda, kwa sababu mimi sisemi najua, sisemi labda nimeshafanikiwa, lakini kile kidogo nilicho nacho na share na ndugu zangu, na share na maskini wenzangu. Na ndio maana hata nilivyofika tu baadhi ya watu wakasema umerudi, amerudi mwenye mji, wewe ndo msanii tunayekutegemea.
Yes, wengi walikuwa wanajiuliza kwamba je, Staff iko wapi? Pale katikati alizuka maneno mengi sana kwamba labda jamaa ndo akapotea au labda vipi. Lakini kabla hapo hujapotea, tulikuona na msanii gani huyu ulikuwa naye?
Show ya mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 alikuwa Lord Music.
Sasa kutoka pale ulikuwa umepotea kabisa. Watu walikuwa maneno mengi pale mjini kwamba da jamaa ndo akapotea, inakuwaje?
Mimi sijapotea, ila kuna muda kwa sababu ya maisha tunaoishi, budget, huwezi ukawa mtu wa kushinda kwenye social media kila siku, kuonekana kila siku, na mziki mara nyingi ni mkataba mgumu sana. Kwa hiyo kuna muda utakuta inahitaji ufanye mazoezi, lakini pia kuna muda itakubidi ujitafute kwa namna nyingine, kufanya biashara, kazi, kwa sababu sina kipaji cha mziki tu. Kuna biashara tunafanya, lakini pia kujitafuta huku na huku.
Biashara gani?
Ewa, hapo umezungumza. Mimi nafanya kazi, sawa. Hizi kazi za site mimi nimesoma hizo. Tunafanya kazi za ujenzi. Kwa naweza nikawa nimepokea deal, naweza nikasimamia deal mpaka inaisha. Lakini pia biashara ndogo ndogo kama vifaa labda simu, laptop, sio nini, kwa utakuta sehemu soko lipo na sisi tunaenda huko huko.
Unamaanisha nini labda unaposema laptop au simu?
Nazungumzia kompyuta, mawasiliano, simu za mkononi.
Kwamba unafanyaje?
Okay, sawa. Simu mtu anaweza kawa amebook kupitia akaunti zangu, namtumia sehemu alipo, the way nikiona kuna soko nasogea kabisa hiyo sehemu. Kwa hiyo kwenye kuzunguka kujitafuta, tunajitafuta na kazi nyingi. Kwa hiyo nikasema ni base tu kwenye mziki, show sometime ni za msimu.
Lakini kutoka mwezi wa 6 mwaka jana sasa, sio?
Mwaka huu.
Mwaka huu hapa katikati hujaonekana kabisa kabisa, kwamba ndo ulikuwa kwenye ujenzi au watu wanataka kujua kwamba ulikuwa wapi?
Ndio.
Na tunaona pembeni. Ndio.
Mi bana ni Lupaso Kid.
Yes.
Lupaso Kid bana, popote palipo na studio yeye ni nyumbani. Kwa nimezunguka sana. Nimezunguka sana kwa ajili ya show. Tarehe 5 mwezi wa 11 nilikuwa na show Chunya. Lakini pia mashabiki walitokea kunipenda sana. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza ndo nilikotokea. Ndo nilikotokea, nimekuja hapa. Lakini baada ya hapo tutaendelea kufanya mziki, nitarudi tena Dar. Nitaendelea kufanya mziki, lakini bado sijastiki sehemu moja.
Mwezi wa 6 sema ulikuwa na nani?
Lord Music.
Vipi? Tunasikia una nyimbo naye.
Yeah.
Kweli?
Nyimbo nayo na sio moja, zipo.
Ya bwana, wengi wanasema tu Jstaff bwana da. Azingua.
Hapana, nina mwezi wa 6 nimezindua collab ambayo nyimbo ambayo ni EP launch, yani album ndogo ambayo ina collab kubwa, kama kuna Baddest yuko ndani kwenye collab, kuna Nicole. Hivi unamkumbuka Nicole yule alikuwaga TMK zamani, yule mwanadada? Ni star mjini. Nimefanya kazi na Tez, lakini naye ni Lupaso Kidi.
Asante sana Jstaff, lakini kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa.
Ndio.
Tulisikia mtaani kati juzi kati hapa alikuja Godraf, alichinja ng'ombe pale na nini, watu aligawa nyama, watu walikula, walikunywa, unaona. Lakini kikubwa zaidi tumesikia kwamba Jstaff kuna kitu kidogo ambacho kilimkera kwa yule bwana mdogo. Sasa hatujajua ni nini, naona zimetapakaa sana mtaani. Siku tunafika kesho yake ulivyoipata ile clip nasikia li mind sana, lakini hatujajua. Sema ngoja tufike kwa Jstaff ili tukapate mawili matatu, kwamba labda ni nini kilimkera, labda amungi mkono jamaa.
Hapana. Mimi na Godlove tunashirikiana kimawazo. Sometimes akifika nipo huwa ananitafuta, tunakutana, tunazungumza, tunafurahi kwa sababu wote tutakuwa tumerudi nyumbani, haswa mwezi wa 12 kama huu ambao mimi nimefika, yeye ndo ametoka kuondoka. Ila tu labda ambacho mimi naweza nikasema kwamba yeye kitu ambacho anakifanya, anadumisha mila tena za zamani. Yaani anaonyesha kwamba machifu wa zamani walichokuwa wanakifanya labda ndo kiti alicholisishwa yeye. Lakini utofauti wa chifu yeye na chifu mimi, mimi ni chifu kwenye mziki, nacheza na mavinanda, yani mavitu ya wazungu, magita, mavinanda. Yeye ni chifu, anadumisha mila za kafara za zamani, yani anakunywa damu. Hilo swala sio zuri kwenye jamii. Unapo
Labda hapo hapo sasa mila za Kinyakyusa zinasemaje? Mtu kujitafuta tafuta huko umerudi, inatakiwa ufanyaje yani?
mila za mila ya Kinyakyusa, ukitoka kujitafuta umerudi, kwanza unakuja kushukuru. Lakini unashukuru kwa namna gani? Ni kama vile yeye aliita ngoma za asili, ile mimi niliipenda sana. Lakini kitu ambacho amekifanya, kafara ni kuchinja damu, ni kumwaga damu, lakini ni damu ya mnyama ambaye ni elekezi. Kafara si kafara kwa sababu ya wewe unywe damu. Kafara ni kile kitu ambacho unakichinja huku ukiomba baadhi ya maneno kwamba kiende kikachukue baraka na kukuletea baraka. Lakini ni kushare furaha pamoja na watu uliowakuta nyumbani na hizo ngoma za asili, kula na kunywa. Ingetosha tu yeye akala nyama pamoja na watu wa huyo mnyama aliyemchinja kama kafara. Kweli kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna ng'ombe, wengine wanatumia mpaka kuku. Lakini kafara sio kunywa damu. Narudia tena, neno toka magetoni linanyanyasa nafsi za vijana, kwa sababu yeye kishajipata na hela tayari, lina exposure. Yaani vijana waende wakatafute hela, safi, big up, mimi nakubali, na yeye ana hela kweli, ushaelewa? Lakini kitu ambacho mimi sijakipenda ni ile tu unapoenda kumsaidia mtu, haswa bibi kama yule ambaye the way kuna vitu angeweza kuzungumza na wewe hata vya asili. Maisha tunayoyafanya huko mjini yana vita kubwa. Unacheka na mtu lakini humjui, lakini hawa bibi zetu wana vitu ndani yao. Anapowasaidia wale wakina bibi kwa kuonyesha picha kama anawasaidia, afu ingali hawajajistiri kimavazi, afu ni bibi zetu wa Kinyakyusa. Isitoshe sio bibi zetu wa Kinyakyusa, hata hao huko akiwasaidia wakina mama. Kwanza ni mwanamke yule, yeye mpaka kuzaliwa kazaliwa na mwanamke. Kwa hiyo kuna kitu ilitakiwa awe nacho ndani yake kwamba huyu ni mama, huyu ni bibi. Alafu bibi huyu sitakiwi kumdhalilisha, huyu bibi natakiwa nimsaidie, nimfurahishe, naye anipe baraka zake. Hili swala lingekuwa zuri sana. Mimi sihisi Nasema amemdhalilisha kwa sababu huwezi kuwa unamsaidia mtu huku ukitaka vyombo vya habari vitangaze kwamba ulimsaidia mtu. Anyway, unaweza ukasaidia lakini isiwe kwa mtu mmoja. Kama bibi nyumbani kwenu bado unataka nako uandike story kama umeenda kumsaidia fulani nyumbani kwenu. Hiyo kidogo sijaipenda, lakini mambo yote anayoyafanya the way mimi nayakubali sana,
Yapi sana labda ambayo labda mawili matatu hivi Godlove ambayo yapendi sana?
ambayo mimi siyapendi. La kwanza, kunywa damu hadharani. La pili, kufanya hiki kitendo hiki cha juzi alichokifanya alivyokuja. Hili swala sijalipenda.
Lipi? Mbona ulitaji nyingine hilo taji?
Hili la pili nimelitaja, nimesema kumsaidia mtu akiwa hajajistiri kimavazi huku wewe unachukua clip. Bora angechukua clip akiwa mtu amemwandaa kisaikolojia, tutashuti na kushuti, kwa hiyo vaa hivi, the way angemletea hata nguo, amvalishe vizuri safi, ndo akae naye sasa.
Yule mbibi wa makamu.
Sio makamu ni age ndefu, hata bibi yake nahisi haingii pale. Bibi yake yeye yule Mama John haule pale haingii kwa yule bibi. Swala la kusema yeye hadharani hadharani ni mchawi, sijapenda. Wapo babu zetu wapo hapa, wana fimbo tu, kafimbo tu ka mkononi. Kale kafimbo akisema na yeye aseme atumie kale kafimbo, basi Tanzania nzima itamjua. Akipiga jani mvua inanyesha, akifanya nini, yani chochote kile.
Tulikuona hapa ni mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka juzi ulikuja. Unajua ni wasanii bwana. Tulikuona wakati unapigana kwa mamako hapa kujenga na nini. Wala tukuona hata kuposti mtandaoni.
Ni mama yangu, narudia tena.
Maana tulimuona chifu posti vitu vingi namjengea mama na nini, lakini hatuja kuona.
Mimi wakati napambana kumjengea mama yangu, kwanza mama yetu ametulea kwa shida sana. Mimi babangu aliondoka kwenda South Africa nikiwa mdogo sana, maisha ya wazazi. Kwa hiyo mamangu ameishi na sisi kwa shida sana. Kwa hata nilivyokuwa sikuanza kuhangaika na maisha yangu kwanza. Nilianza kuhangaika kuhusu nyumbani kwetu. Sijajenga sana kufikia mbali mpaka nikajisema. Anyway, lakini kuposti kitu ninachomsaidia mamangu, nikasema kabisa nimemsaidia mamangu, najitafutia laana, alafu si busara, kwa sababu mamangu mimi wakati ananizaa anaanza akabeba ujauzito hakujiposti. Nimezaliwa hakujiposti. Nimekuwa hakuwahi kuposti kwamba alishawahi kunilea, kunilisha kitu fulani, kunivisha kitu fulani. Wakati namkojolea, namtapikia, hakuwahi kujiposti kwamba leo namsaidia au niliwahi kumsaidia huyo alikuwa ananitapikia, vitu kama hivyo. Kwa ninapomsaidia mama yangu mimi bado haitakiwi dunia itajua, kwa sababu wao watakuwa wamekuja kama hivi leo umekuja tunafanya interview hapa, lakini sio mimi kushika simu yangu kumpa mtu achukue tukio afu aiposti.
Itakiwa dunia ijue
Hiyo kidogo sio nzuri. Itokee tu wewe mimi unanikuta niko site unaniuliza vipi bwana, mbona hapo unapojenga sio kwako? Nikamwambia hapa ni kwa mamangu bwana, nimeona niweke kibanda hapa. Kwa nilifanya masuala ya ujenzi. Labda cha ajabu ambacho watu watashangaa sana kwamba nilijenga kwa mkono wangu pia kama fundi, kwa sababu naelewa sina uwezo wa kumtuma mtu akafanya kazi, basi nitafanya mimi. Nina uwezo wa kumtuma mtu afanye kazi, atafanya. Tunatafuta fedha, tunatafuta hela, lakini zisitununue mawazo kwamba ifikie kipindi tujisahau.
unamnyanyasa mama.
Unakuwa kama unamdhalilisha mama kwamba ujanani yeye alishindwa, uzeeni umekuja wewe kumkomboa. Lakini pia kumsaidia mama yako ni jukumu lako, lakini isiwe kubandika mabango kwamba nimemsaidia hiki, nimemsaidia hiki, nimemsaidia hiki. Basi hata wanaotusaidia mjini wangekuwa wanataka kusema tungezalilika. Hata hazi ya hivi tunavyovifanya kuwatangazia watu kwamba tuna hela, tuna nini, tuna nini, zote hizo tunapata fedha kwa sababu ya connection. Ile connection ingekuwa inataka kututangaza sisi kwamba nilimsaidia, Ingekuwa shida sana.
Gomboka.
Kwa hilo swala ni la tatu ambalo sijalipenda.
Lakini hapo vipi? Jamaa anatuambia kwamba amesaidia ni?
Yeye kufika pale, alitoka Ipinda kule alikokuwa anakwenda, alikuwa mjui mtu yoyote. Umeelewa? Tumezaliwa hapa, ni mdogo wangu yule. Mama yake, mama yangu wamekuwa pamoja, wamesoma shule moja, wameolewa, wametuzaa, na sisi tukiendelea kufahamiana. Baba yake ananijua vizuri, mama yake anamfahamu vizuri. Tuko pamoja tokea ingali tukiwa vijana. Tunasoma. Umeona, japo mimi nilikuwa mbele darasa, yeye alikuwa nyuma darasa. Kwa hiyo tumekuwa pamoja, ni mdogo wangu ninayemjua kuanzia umri, harakati alizopitia. Hatuzungumzi hivi kama tunamchafua mtu, no. Tunazungumza hivi ili kuwekana sawa, lakini hii haifai. Yaani haifai kabisa kufanya hivi vitu vingine anavyovifanya haifai, lakini namu appreciate cha kwanza ana fedha, namu appreciate anakuja yani nyumbani amepainua na anakumbuka kurudi nyumbani kuchukua baraka zake kama kawaida, na kule alikokwenda aliwakuta watu. Wale watu wakamsaidia labda mawazo au connection namna ya kufanya kazi na biashara, na akafanikiwa. Huwezi kufanikiwa bila mimi, siwezi kufanikiwa bila wewe. Maisha ndivyo yalivyo. Nitakwenda hapa nitakutana na Mzaramo, mimi ni Mnyakyusa, damu zetu zimeivana, ataniambia kwa nini usipite hapo ukapita hapo ukapita hapo. Basi na mimi nikasema leo nina hela, mnasemaje mbwa nyinyi?
Vipi ile la mbwa? Unalisikiaje? Unalisikiaje mtandaoni? Mbwa ji.
Sijamjua mbwa yupi.
Shemeji yetu nini?
Bwana we.
Mwana.
Huyu ndo Mamsap.
Kweli.
Yaani hata watu wakisikia huko wakiona huko, huyu ndo mama la mama anayejua shida zangu, anayeweza kunivumilia nini nafanya nikirudi saa 8.
Kweli.
Huyu ndo Mamsap. Tujiandae kula kuku.
Tunaweza kumsalimia kidogo.
Ah, msalimie.
Maana vijana lazima tuombe ruhusa.
Hapana.
Mama, mambo vipi?
Poa.
Tungependa kujua jina lako unaitwa nani?
Naitwa Sabrina.
Sabrina. Mama Jestafu.
Ndiyo.
Eti. Jestafu tunamwona, tunajua changamoto za wasanii. Vipi kwako?
Ni kawaida kwa sababu nimekubaliana na kila kitu kwa sababu.
Anapoenda kwenye show inakuwaje? Unaenda naye?
Hapana, nachukulia ni sawasawa na sehemu yake ya kazi.
Unaona umerudi usiku
Hapana.
wewe.
Hapana.
Wewe, kuna siku moja tulisikia kwamba jamaa ameenda kwenye nani asikii, lakini yuko busy huko. Alienda kwenye show afu akachelewa, akaja kesho yake nasikia uli mahindi.
Hamna. Hamna.
Siku nyingine kwa sababu sitaki na mimi naenda wote kwenye show.
Hamna.
Eti, Asante. Jestafu.
Hamna, hamna.
Najua una muda gani sasa hivi hapa?
Siku mbili.
Lakini vipi harakati za muziki?
Harakati za mziki bado ngumu.
Ngoma gani mpya?
Ngoma mpya nadhani siku mbili hizi ndo nitaachia. Kwa hiyo naomba tu iwe surprise, lakini sasa hivi waendelee ku bless EP niliyoachia kule, inaitwa Blessing EP Launch.
Labda mashabiki wakitaka kufuatilia nyimbo zako na nini, nataka kuijua na ile msanii mkubwa uliofanya naye mzaa mapenzi yule.
Okay. Wao wanaingia YouTube, wana search pale, wanaandika J Staff Melody. J Staff Melody. Wakishaandika J Staff Melody wana view pale, wataona ngoma zote ziko pale.
Naona director wangu anasema tusikie ile nyimbo ile kidogo tu.
Nyimbo gani sasa hapo?
Hii mpya mpya.
Okay. Mimi ndo yule ambaye nilizaliwa huko kijijini Unyakyusani Kyela, katika zahanati moja huko kijijini Ipinda. Yeah. Na siku nilozaliwa ndo siku ambayo Kakangu ndo anazikwa. Nilizaliwa nikiwa na nyota, nikapendwa na rafiki, ndugu jamaa, rafiki na wazazi. Na nilipokuwa ndipo nikaanza jitafuta, nikapata na mchumba, kumbe bonge la msuba. Ndo nikatambua mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, mama pekee, shida zote niko naye.
Staff ndo huyo. Sasa najuaga kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba wala jamaa wasanii wakishapataga ni mkali nini. Alafu kazingua zingua lazima nyimbo zikawa nyingi ndo.
Hapana, hii ni kweli kuna story inayonihusu hapo ndani, lakini ni nyimbo tu ambayo niliandika kulingana na jamii tunavyoishi, matatizo yanayotukuta. Kwa hiyo mapenzi ya namna hiyo sio yaliwahi kunikuta.
Aha.
La kumwambia ni kwamba tu asikate tamaa, aendelee kupambana, ipo siku naye atafika kwenye level fulani.
Labda unatamani.
Mi ninachotamani ni yeye afike kwenye lengo ambalo anapambania kila siku, ambalo la kuwa labda kama msanii fulani anaopenda yeye awe kama labda au Diamond.
Tulijua tu. Kama
Wasanii wote waliokuwa kwenye level fulani hivi ndio ninachotamani na yeye afikie.
Kwa wimbo gani ambao labda